Karibu kwa channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante.
Bwana, mambo yamezidi kuwa ni mengi mtandaoni, lakini kina mimi Msafi Media sikuachi nyuma na kusogeza kwa karibu kabisa ma update ya video mambo yote ambayo yanatrend mtandaoni, basi mimi Msafi Media na kusogeza kwa karibu kabisa, na wewe uzidi kupata udaku wote ambao unatrend mtandaoni. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na unafungua channel yako ya Msafi Media, basi pia nikukumbushe kuanza neno subscribe ambalo lina maandishi mekundu ili hapo chini ya video yako, ili kuzidi kupata update ya video na uzidi kuwa katika channel yetu, uzidi kuwa member katika channel yetu ya Msafi Media. Bwana, katika story ambayo sasa hivi ina make line baya mtandaoni ni kuhusiana na Diamond na Zari. Bwana, kama tunafahamu Diamond na Zari walishaachana siku nyingi sana, na pia kabla hawajaachana walikuwa na watoto wawili. Yaani walipotoka kuzaa watoto wawili ndipo wakaachana. Na pia Diamond na Zari waliachana ile siku ya Valentine Day. Ile siku ya Valentine Day ndio Zari akaamua kumwacha Diamond Platnumz kwa kumpostia uwaridi leusi, yaani kwamba ishara ya mapenzi imekata, ndo mwisho kabisa. Bwana wewe, kwa sasa hapa majuzi bana tumeona kwamba Diamond Platnumz amemtuma daktari kwenda Uganda kwenda kuwapima wale watoto wawili Prince Nillan na Princess Tiffah. Bwana, ameenda kuwapima DNA. Sasa mwenyewe hasa katika mashabiki tumeshindwa kuelewa, je, kwani Diamond Platnumz siku zote hizo alikuwa afahamu kwamba wale watoto ni wa kwake au vipi? Labda Diamond huenda anahisi kwamba labda wale watoto wale huenda sio wa kwake. Sasa mambo sasa yakajibu kwa Zari huko. Zari akakataa kabisa watoto wake kupimwa DNA. Akasema kwamba mara ya kwanza walishapimwa DNA na ikafahamika kwamba watoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo raundi hii amekataa kabisa watoto wake kupimwa DNA. Na pia amesema kwamba kama wanaona kwamba labda watoto sio kwao, basi pia wawache, maana yeye Zari hawategemei familia ya Diamond. Kama wanaona watoto sio familia yao, basi wawaache. Lakini kwa sasa hivi yeye hatakubali watoto wake wapimwe DNA tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ndo kama mambo ndo kama hivyo yanavyoendelea mtandaoni. Sasa mwenyewe tumesha kuelewa kwamba Diamond anahisi watoto kama sio wa kwake labda au vipi. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemtuma daktari akawapime DNA wale watoto wa Mondi huko Uganda. Kwa hiyo mambo ni kama hivyo ambayo yanatrend mtandaoni, na pia mimi Msafi Media sikuachi nyuma na kusogezea kabisa kwa karibu kabisa na kufafanulia kindani kabisa kupitia channel yako ya Msafi Media. Kwa pia nikukumbushe kama ndio mgeni ndo kwanza kwa channel yako ya Msafi Media, pia kukumbusha ku like video, alafu kisha kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambayo lina maandishi mekundu. Hapo utakuwa umekuwa member wetu, na pia utazidi kupata update ya video ambayo itakuwa kitrend mtandaoni. Na pia Msafi Media sisi hapa tunakufafanulia kiundani kabisa mambo ambayo ulikuwa yafahamu kabisa kupitia channel yako ya Msafi Media.